Sasa haya ni mapendekezo yangu binafsi kwamba 10% unahakikisha unaiweka kwa uitenge pembeni kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Kwa kila fedha unayopata, piga mahesabu, 1 ya 10 ya hiyo fedha unasema hii ni kwa ajili ya biashara, unaiweka mahala fulani. Alafu 10% nyingine unaitenga pembeni maalum kwa ajili ya sadaka ama zaka, kwa ajili ya mambo ya ibada. Hii ni nzuri sana hasa ukiwa na fedha ndogo, unasema ni muda mzuri wa kuanza kwa sababu hii inahusu ujengaji wa tabia kuliko amount ya fedha. Ukishindwa kutoa 10% ukiwa na shilingi 10,000 ni changamoto vibaya sana kutoa 10% ukiwa una milioni 1. Kutoa 100,000 sadaka si mchezo. Si mchezo. Inataka msuli, inataka mazoea, inataka tabia ambayo umeshaijenga kwa muda fulani. Kwa hiyo unakumbuka, kwa tumeshazungumza 1 ya 10 unaweka pembeni kwa ajili ya biashara na uwekezaji, 1 ya 10 unaweka pembeni kwa ajili ya mambo ya ibada.